This poster shows real cases of children who had been defiled by 2008. Right now, this number has gone to over 2,000 children. Some of these children have been defiled more than once. Actually, one of them has been defiled 13 times. She's mentally handicapped. These children, 7 of them are HIV positive. This child has been defiled from the time she was 3 years old.
Maisha yangu iko hatarini hata mpaka saa hii. Nilisikia vibaya, nilitamani hata angekuwa karibu ningemkata hata na panga.
Alfred's case is a very bad case. Alfred's brother defiled his 2-year-old daughter.
Nilikuwa kwa stage nikifanya kazi ya boda. Shemeji wangu jirani akanipigia simu, ndugu yako amefanya mambo mabaya. Nilipofika kwa geti nikapata umati ya watu. Nikashtuka, ndio mtoto akaniona, akasema baba, angalia John amefanya hapa, ameumiza hapa. Nilienda kwa polisi wakaniandikia barua, nikapelekwa hospitali. Haya vile walimpima, ikasemekana ati hana ugonjwa.
You can get a child full of blood with very great tears, which we categorize them in terms of degrees.
Finally, we got the man arrested. But instead of the family supporting Alfred,
Mzee akatoka Bungoma kukuja, hakuniambia iko namna gani. Mama akamweka vikingi, akamweka vitina, mzee akaniweka chuma. Sasa vile alinipiga chuma, mama akasema hata ungemuua hata ungemkata na panga. Na mimi nikasema umenipiga sawa, acha tutaona nani ataumia. Na mimi ndio kuenda moja kwa moja kwa polisi.
Vile hiyo nini askari aliniambia yeye hakuenda ndani ya mtoto, alikuwa tu anajaribu labda juu kama mapacha hivi, kwa mapacha, lakini hakuingiza ndani.
Kaamua nikatoka na familia yangu, tumekaa karibu nje kama miezi 3 tulikuwa nje. Ukionekana hapa mzee anasema mtoto wangu asipoonekana hapo sikanyage kwa hii boma. Sasa nilikuwa napita pita tu kama ndege barabarani, lakini hapa sikuwa naingia.
Hata ndugu zangu hapa wale walikuwa nataka kumkaisha, aongei na hawa sasa, hata saa hii. Sasa anachukua kila mtu ni adui wake.
Baada hatuelewani nao kwa sababu ya hii maneno. Hata sasa kuna mwenye amenipigia simu ati kuna watu wamekuja huko kwenyu, hiyo mambo iko namna gani? Kama huyo ndugu yetu kama arudi, hatutaelewana kwa hiyo boma.
Mimi sina maneno na yeye. Nilisema kama hata kama amefunga ule, akuje tu arudi tu tukae.
Sasa hii wanaongea ati sasa ati wanajifanya ni wazuri, itafika mahali wamelipuka. Mzee alisema ati huyu kijana asipoletwa tutastukia siku moja tumechomea kwa hii nyumba.
Mimi sijamkataa. Ukiambia kuja tukae tu, nisikie na mimi naye maneno ya mtoto huko iko namna gani, hataki, hawezi karibia. Sasa mimi ndio nitafanya nini?
When an incident like that occurs, you find that there is division in the homes, there is that conflict. You find that there will be those who will support the legal action to be taken, and you find that we'll have those ones who will not. People will just say that if such like a thing happens, they are supposed to sit as a family and solve.
We have so many of such cases where people have really suffered for protecting their children.
She was 3 years old when the act happened. So the policemen went and arrested the boy. This is where problem started. The whole family rose against me that why should I do that to their son? Why should I sit down? We negotiate. Now from that day, it was not easy. We went to the police station, but the father-in-law forced us to negotiate for that boy to come out. But my husband said that he will not let the law take its course. They came out with the panga, stones throwing in our house, and ordered us to move out.
So we tried to encourage Margaret to be strong. It is not the mistake of the person who reported.
The person just wanted the child to be protected and wanted the law to take its place. So we bring them together, we share with them, we make them understand the reasons to why the other person is in jail, because it's also dangerous to the whole community.
Alfred's wife has had to go back to her family, to her father's home, because now they are homeless, and Alfred just lives from place to place.
Kitu kenye ilifanya yeye akarudi nyumbani, ati wazazi wa mzee wake walikuwa wakali sana kwa boma. Sasa mzee alikuwa anashikianga huyu panga panga.
Hata wazazi wake wa mandugu zake walikuja wakakaa, wakasema acha hao watu wakae, mwachane nao. Kesho yake mzee amebadilika, ameshika panga, ameshika rungu.
Hii shamba nilikuwa nimetegemea wamenyang'anya, sasa hii sina vile nitaanza. Sasa ndio nikaona watu wangu wakikuja hapa, itakuwa tu sasa tumeenda tu nchi ingine yenye hatujulikani.
I have over 2,000 little girls who have been defiled. The youngest was 1 year old, who was defiled by somebody who was 36 years. He has been imprisoned, that one. We have had very many cases where perpetrators have been caught red-handed, and unfortunately, sometimes they have bought justice.
It was one of my duties of doing pro bono work. I decided to take up with the case alongside RIP, the Resident Magistrates Court, considered the evidence and found the accused person guilty. But on appeal, the High Court merely looked at a technicality other than the substance of justice to the child. The judge was of the opinion that the accused would have been charged with incest, not defilement. I just plead that this file be reopened and Margaret get justice. If the state can give lawyers to a robber, give lawyers to a murderer, surely the state can afford to give lawyers to the child.
We are not polite about it, because we shall not negotiate, we shall not arbitrate. It is like you defile a child, it will end up in court.
Wangeona hii kitendo vile huyu kijana amefanywa, ndio hao pia ingekuwa funzo kwa hao wengine.